Naongea hata mawili matatu.
Ale Nuru eh?
Yes, mwenyeji wetu.
Mzee Rashid, Mzee Rashid.
Eh?
Eh.
Eh,
Mzee naye asimame aongee hata mawili matatu bana.
simama Mzee Rashid.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Poleni ndugu zetu wa Shinyanga. Shinyanga, Singida.
Shinyanga tunawakilisha kanda ya ziwa yote.
Poleni sana.
Asante.
Tunawakaribisha katika wilaya hii ya Longido.
Eh.
Sisi ndio wazee wa mji huu walioona kwamba tumechuja dini, tukaona Uislamu ndio dini ya hakika.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwanza kama shehe wangu wa wilaya alipozungumza, maana siongei zaidi,
Naam.
alichotoa mfano kidogo ya jadi yetu na Uislamu ni kitu hiki. Hakuna hata kipengele kimoja ambacho kinapishana, ni moja tu, hii nyamafu, hakuna ingine. Hakuna hata ukienda wapi hamna. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya sisi kusilimu wazaliwa wa hapa, sasa hivi Masaini huwezi akaitwa mwingine achinji, ni Muislamu.
Allahu Akbar.
Hiyo inaimaanisha kwamba tuko katika harakati ya kuingia ndani kabisa, na kweli Wamasai wameanza kusilimu tangu shehe wetu alipofika hapa na kuondoka na kusilimisha 30. Sasa hivi tuko kwenye watu 10 au 8 ambao tumewasilimisha tu hapa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo walivyoona tabia, unajua Uislamu ina tabia yake pekee, ni kama Masai kweli kabisa, ni kama Kimasai tu, haipishani. Kwanza kupendana, na ndivyo walivyo Wamasai. Mwenzake akiwa na shida anaona kwamba ana shida, anamsaidia. Na sasa hivi watu wameshakuwa wajanja, hata kama Masai hajasoma lakini anakuangalia. Dini imekuwa 1000. Kuna wazee sasa hivi wanataka kusilimu rika yangu wengi sasa hivi shehe, na wameangalia tabia ya watoto wanapoingia yale makanisa yao ambayo hayana maana. Mtoto anatoka saa 1 anasema anaenda kusali, anakuja saa 2. Mpaka wazee akaachisha shughuli hiyo kwamba Uislamu hii ndio kitu maana. Mimi mwenyewe Sheikh Rashid naenda kuchunga na sali 11 naenda kuchunga nakuja kusali saa 7. Naenda kuchunga 15 minutes au 5. Sasa ni kitu cha uhakika. Naomba Mwenyezi Mungu kwenda shughuli zako. Je, masaa.